Habari, hii ni The Car Lovers TZ. Leo nataka tuzungumze kidogo kuhusu Toyota Land Cruiser Prado J150 ambayo imeingia sokoni mwaka 2009 mpaka 2023 ikiwa ni toleo la nne la Toyota Land Cruiser Prado. Gari hii imekuwa ni moja kati ya gari pendwa sana kama unazungumzia SUV, off-road SUV ambayo itafaa sana ukiachana na Toyota Land Cruiser 200 series ambayo wengi pia wamenunua na serikali imekuwa ikiitumia sana. Sasa ukiachana na hiyo ambayo bei yake itakuwa juu sana 200 series aka V8, basi tutabaki na Toyota Land Cruiser Prado ambayo ni J150. Ni moja kati ya gari nzuri sana na leo ninataka nikushauri engine ambayo itakuwa ni bora kwako kama utataka kununua hii gari leo hii. Kwanza kabisa tukizungumzia bei ya Toyota Land Cruiser Prado ya mwaka 2018 unaweza ukaipata kuanzia milioni 30, milioni 130 mpaka milioni 150. Ukiwa na hiyo budget unaweza ukapata ya 2018 ambayo imefanyiwa facelift kutoka 2009. Kwa hiyo imekuwa bora zaidi, imekuwa nzuri na muonekano wa kipekee sana. Ni comfortable, lakini pia hata features nyingi za off-road zimekuwa zimefanyiwa updates. So mimi sizungumzi kuhusu features leo, ninataka nizungumze kuhusu engine. Sasa engine ambayo Toyota Land Cruiser Prado inakuja nayo J150, tuna engine mbili za petroli ambazo zinakuja kwetu kutoka Japan, lakini pia tuna injini tatu za diesel ambazo pia tunazipata kwetu. Tukianza na injini za petroli, kuna injini ya 2TR FE ambayo ni silinda 4, ni sawa na cc 2700 au ni 2.7 lita. Lakini tuna injini ya pili ambayo ni 1GR FE ambayo ni V6 au silinda 6, inakuja na cc 4000 au ni lita 4.0. Ukija kwenye diesel sasa utakutana na 1GD FTV ambayo inakuja na turbo, ni silinda 4 ambayo hii iliingia kuanzia 2015, lakini pia utakutana na injini ya 5R E ambayo ina cc 3000 au na lita 3, lakini pia utakutana na 1KD FTV ambayo ipo kuanzia mwanzoni 2009 ambayo ina cc 3000 pia. Hii ni 1KD FTV inakuja na turbo, wakati 5R inakuja haina turbo. Kwa hiyo ukija katika soko la Tanzania wengi wamekuwa wakinunua injini ya petroli ambayo ni 2.7 lita ambayo ni 2TR FE, moja kati ya injini ya zamani na Prado wameitumia sana hii mpaka kwenye 1J20 imetumika hii engine. Lakini kwa mimi nitakushawishi ununue engine ya diesel, na tunajua kama unanunua Toyota Prado unahitaji gari ambayo itafaa sana kwenye off-road kuliko on-road. Kwa hiyo kama unataka gari ambayo itafaa sana kwenye off-road, basi unahitaji injini ambayo ina nguvu sana, unahitaji injini ya diesel na sio injini ya petroli, ambayo nitakushawishi uinunue ambayo ni 1GD. 1GD ambayo GD kirefu chake ni Global Diesel Engine. Kwa hii ni engine ambayo zimeanza kuingia 2015 kwenye Prado na ni engine mpya ambayo imekuwa mbadala wa 1KD FTV na ni kwamba hii utofauti wa 1GD na 1KD ni kwamba 1KD ilikuwa inatumia belt timing au timing belt, lakini hii 1GD imekuwa ikitumia timing chain, japo mwanzoni ilikuwa inaleta shida kidogo, lakini wamejitahidi. Ukichukua kuanzia 2017 18 huku utaona changamoto ya timing chain haipo. Kwa 1GD FTV ambayo ni 2.7 2.8 lita au cc 2800 imekuwa na nguvu zaidi kuliko hata 1KD FTV na inakupa horsepower 174 na torque 450, na hii kama utachukua 2019 kurudi nyuma, lakini ukichukua kuanzia 2020 walifanyia facelift na wakaifanyia update engine ya 1JD FTV ambayo inakuja na turbo, wakaipa horsepower 201 na torque 500. Kwa hiyo kuna horsepower zimeongezeka na torque kama 50 Newton meter imeongezeka, ambapo imekuwa na nguvu zaidi. Na trim level ya 1GD FTV utaipata kwenye TZG na TXL package. Sasa Na moja kati ya faida ambayo utaipata kwenye 1GD ni ulaji mzuri wa mafuta. 1GD inakupa ulaji mzuri sana wa mafuta, itakupa 12 km per lita, na hii ndio faida ya diesel, pamoja na kwamba itakupa pia nguvu ukiwa off road. Hiyo ni faida nyingine pia ya diesel ambayo hutapata kwenye 2TR. 2TR inakula zaidi, itakupa 9 mpaka 10 km per lita kwa 2TR ambayo ni petroli. Lakini pia kwa injini kubwa huhitaji kuhangaika hangaika na mambo ya plug, huhitaji kuhangaika na mambo ya coil. Mimi ninapendelea sana, yani ukiwa na SUV kama Prado J150 ni gari ambayo unahitaji kujiachia, unahitaji kuwa uhuru. Kwa hiyo injini ya diesel itafaa sana kwa nguvu, lakini pia kwa ulaji mzuri wa mafuta, lakini pia hata kwa safari za uhakika unahitaji injini ya diesel. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiria kununua Toyota Land Cruiser Prado J150 unaweza kuanzia mwaka 2017, 2018, japo 2015 pia ni nzuri, 2016 pia ni nzuri, lakini ukiweza zaidi nunua kuanzia 2018. Price nimekutajia kuanzia milioni 130 mpaka milioni 150. Lakini pia kitu kingine, kuna watu wamekuwa wakijaribu kufananisha J150 Prado J150 na Mitsubishi Pajero. Yes. Ninaweza nikasema kama umeshindwa kununua Prado J150 basi ununue Mitsubishi Pajero, lakini huwezi kukaa katikati ukasema eti uko dilema kati ya J150 na Prado na Pajero, ni ipi nichukue? Moja kwa moja Prado inachukua alama nyingi sana ukilinganisha na Mitsubishi Pajero. Sasa pamoja na kwamba Mitsubishi Pajero naizungumzia hapa ambayo ni toleo la nne, ambapo pia na Prado ni toleo la nne. Mitsubishi Pajero inaonekana pia iko vizuri na nini, lakini ukizungumzia muonekano J150 ina muonekano mzuri zaidi. Ukienda kwenye engine za diesel kwenye Mitsubishi Pajero unaweza ukaipata moja ni 4M40 na 4M41. 4M40 na 4M41 zote zina turbo. 4M40 turbo ina cc 2800 kama nani kama Prado pia ambayo naizungumzia 1GD lakini pia 4M41 ambayo inakuja pia na direct injection ina cc 3200. Sawa, lakini ukija kwenye Prado injini hizi hizi kwenye injini ya 1JD, 1GD inakuja na gia yenye ni automatic alafu inakuja na gia sita, wakati Pajero inakuja na gia tano. Na hapa ninazungumzia Pajero ya kuanzia 2006 ambayo imeenda mpaka 2021, alafu wameachana kabisa na Pajero. Kumbuka Pajero imekuwa discontinued. Lakini pia ukija kwenye features za off-road, yes, Pajero inaonekana unaweza ukatumia two wheel drive sometime, lakini pia unaweza ukachagua kuwa four wheel drive. Kwenye Prado ni permanent, na kesi ni kwamba huwezi kuniambia unatembelea Pajero kama SUV kubwa hiyo alafu unatembelea two wheel drive, automatically you can't drive the car and you can't enjoy it, huwezi kuifurahia. So kuna vitu vingi haviko sawa kwenye Mitsubishi Pajero. Kwa hiyo tubaki kwenye Prado J150. Ukishindwa Prado J150 basi ndo uende kwenye Mitsubishi Pajero. Asante sana.